Abuutwalib Mshery ana clean sheet tatu kwenye ligi. Mara ya mwisho nilikutana naye nikampa ahadi kwamba zikifika clean sheet tano tutampa zawadi ya shilingi milioni 1. Bahati mbaya Mzize, eti Mzize. Bahati mbaya Mshery hakunizingatia vizuri. Nilimwambia clean sheet tano mfululizo.
Sijitetei jamani.
Sio tano za kurundika, tano mfululizo. Kwa hiyo ili ale hela yangu ibidi jana acheze apate clean sheet ziwe mfululizo.
Asijitetei.
Lakini kwa sababu hajacheza na mimi ni mtu muungwana, ahadi yangu naibadilisha, narudi kwenye ahadi yake. Tupate clean sheet 10 sasa ili apate milioni 2. Hizi 10 sasa za kurundika. Msimu huu akifikisha clean sheet 10, hata kama akacheza leo mechi 4, mechi ngapi 10, zikifika 10 tu anapata milioni 2 kutoka kwangu, na hiyo itakuwa ni hafla ya taifa, wananchi itamchangia, atapata kibunda zaidi. Lakini msingi wa leo ni hawa ndugu zetu wamekuja hapa kumsupport Clement Mzize kwa biashara ambayo wanaifanya, akiwepo captain hapa wa timu, akiwepo goalkeeper wetu, watu ambao wanacheza nao mara nyingi kwenye pitch. Ni jambo zuri kwa taasisi yetu, maana si viongozi tumeita wanachama kuja kumsupport Mzize, lakini ukiona wachezaji wenyewe wamehamasika, wamekuja kusapotiana wenyewe, maana si hatujawaita hawa waamna, tulimpigia simu ni wenyewe mahaba yao, wakaona kama wanayanga wanakwenda kumsupport Mzize, sisi ambaye tunacheza naye kila siku lazima pia twende tukamsupport. Ameanza kuja hapa Aziz Ki mwanzo, sasa hivi amekuja wawili na wataendelea kuingia wengi siku ya leo mpaka jua itakapozama kuhakikisha wanamsupport ndugu yao. Kwa hiyo kwa haraka haraka, na hii haina maswali ndugu zangu, sio interview hii. Hii sio interview. Ataongea kapteni kidogo kwa niaba ya Mshery hapa, tutamzungumzia na Mzize kidogo na nini, alafu tutamaliza. Hamna interview hapa. Sijui jana ilikuwaje, cross zile hamna. It's business, ndio bwana. Lengo hapa tumpromote Mzize biashara yake, kwa tu stick hapa. Karibu kapteni.
Asante sana. Hapo ni maswali na Ali mvalishe Ali
Hamna maswali hapo, wewe tiririka. Malishe.
Mike mvalishe Ali.
Tumekuja kumsupport ndugu yetu kwa sababu
Ali Mike.
Mike ah. Sasa tuendelee kama.
yani kikubwa kwa niaba ya wachezaji wenzetu tumekuja kumsupport kijana mwenzetu Bwana Clement kwa sababu jambo zuri ambalo anafanya na ni kijana mpambanaji, lakini ukiachana na hivyo pia ni mtu ambaye pia naye anapenda kusupport wenzie, kwa sababu hata sisi wenyewe huwa tuna mambo yetu na amekuwa ni mtu wa kujitolea kwa asilimia 100 kusupport. Kwa hiyo na sisi tukaona hatuna hiana, wacha tumsupport ndugu yetu kwa sababu ni biashara yake na ana ndoto zake pia. Kwa hiyo mimi ningependa tu pia kuwaomba wananchi pia waendelee kumsupport ndugu yetu kwa sababu hii pia ni kazi yake, ukiachana na mpira lakini ni biashara zake za nje. Kwa hiyo ni jambo zuri kuweza kumpa support ndugu yangu. Sisi tuko kusupport na tunaamini tutaendelea kusupport katika kila hatua na tutafika tunakotaka kufika.
Shukrani sana. Karibu sana. Ushachagua?
Mapema mimi naendelea kuchagua nimo.
Bado zipo nyingi sana, bado hujamaliza.
Za kutosha sana, subiri subiri watu wengine wapungue pungue na nini.
Bado hujamaliza. Nishakuwakilisha, watu wakuongea kidogo.
Mapema akashawakilisha.
Ongea kidogo. Salimia mie tu hapa.
Ongea kipa hapo.
Sasa hiyo sio
Hiyo haihusu hiyo.
au na kitambaa cha ukapteni.
Chukua hapa ile. Bwana Mzize ana vikoti fulani wewe nimeviona leo hatari.
Ndio hivyo mwenyewe hapa.
Tumefurahi kama wachezaji tuko hapa na pia tunafurahi kwa nyinyi kuwepo hapa, ni jambo zuri. Clement mchezaji wa Yanga na mchezaji pia wa timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo hili swala mashabiki wa Yanga ni swala la kitaifa kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo wananchi wote mnakaribishwa kuja kusapoti hichi ambacho Clement amekifanya. Sisi tumefika hapa na tuzidi kumsapoti mpaka mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Asante.
Bwana nafikiri tumemaliza, si ndio eh? Ah, basi tumfungue. Abuutwalib Mshery ana clean sheet tatu kwenye ligi. Mara ya mwisho nilikutana naye nikampa ahadi kwamba zikifika clean sheet tano tutampa zawadi ya shilingi milioni 1. Bahati mbaya Mzize, eti Mzize. Bahati mbaya Mshery hakunizingatia vizuri. Nilimwambia clean sheet tano mfululizo.
Sijitetei jamani.
Sio tano za kurundika, tano mfululizo. Kwa hiyo ili ale hela yangu ibidi jana acheze apate clean sheet ziwe mfululizo.
Asijitetei.
Lakini kwa sababu hajacheza na mimi ni mtu muungwana, ahadi yangu naibadilisha, narudi kwenye ahadi yake. Tupate clean sheet 10 sasa ili apate milioni 2. Hizi 10 sasa za kurundika.
Msimu huu akifikisha clean sheet 10, hata kama akacheza leo mechi 4, mechi ngapi 10, zikifika 10 tu anapata milioni 2 kutoka kwangu, na hiyo itakuwa ni hafla ya taifa, wananchi itamchangia, atapata kibunda zaidi. Lakini msingi wa leo ni hawa ndugu zetu wamekuja hapa kumsupport Clement Mzize kwa biashara ambayo wanaifanya, akiwepo captain hapa wa timu, akiwepo goalkeeper wetu, watu ambao wanacheza nao mara nyingi kwenye pitch. Ni jambo zuri kwa taasisi yetu, maana si viongozi tumeita wanachama kuja kumsupport Mzize, lakini ukiona wachezaji wenyewe wamehamasika, wamekuja kusapotiana wenyewe, maana si hatujawaita hawa, waamna tulimpigia simu ni wenyewe mahaba yao, wakaona kama wanayanga wanakwenda kumsupport Mzize, sisi ambaye tunacheza naye kila siku lazima pia twende tukamsupport. Ameanza kuja hapa Aziz Ki mwanzo, sasa hivi amekuja wawili na wataendelea kuingia wengi siku ya leo mpaka jua itakapozama kuhakikisha wanamsupport ndugu yao. Kwa hiyo kwa haraka haraka, na hii haina maswali ndugu zangu, sio interview hii. Hii sio interview. Ataongea kapteni kidogo kwa niaba ya Msheri hapa, tutamzungumzia na Mzize kidogo na nini, alafu tutamaliza. Hamna interview hapa. Sio jana ilikuwaje, cross zile hamna. It's business, ndio bwana. Lengo hapa tumpromote Mzize biashara yake, kwa tu stick hapa. Karibu kapteni.
Asante sana. Hapo nina maswali na Ali mvalishe Ali.
Hamna maswali hapo, wewe tiririka. Mvalishe.
Kikubwa
Kikubwa kwa niaba ya wachezaji wenzetu tumekuja kumsupport ndugu yetu kwa sababu
Mike mvalishe Ali. Ali Mike.
Mike ah. Sasa tuendelee kama.
yani kikubwa kwa niaba ya wachezaji wenzetu tumekuja kumsupport mchezaji mwenzetu Bwana Clement kwa sababu jambo zuri ambalo anafanya na ni kijana mpambanaji, lakini ukiachana na hivyo pia ni mtu ambaye pia naye anapenda kusupport wenzie, kwa sababu hata sisi wenyewe huwaga tuna mambo yetu na amekuwa ni mtu wa kujitolea kwa 100% kusupport. Kwa hiyo na sisi tukaona hatuna hiana, wacha tumsupport ndugu yetu kwa sababu ni biashara yake na ana ndoto zake pia. Kwa hiyo mimi ningependa tu pia kuwaomba wananchi pia waendelee kumsupport ndugu yetu kwa sababu hii pia ni kazi yake, ukiachana na mpira, lakini na biashara zake za nje. Kwa hiyo ni jambo zuri kuweza kumpa support ndugu yangu. Sisi tuko kusupport na tunaamini tutaendelea kusupport katika kila hatua na tutafika tunakotaka kufika.
Shukrani sana. Karibu sana. Ushachagua?
Mapema mimi naendelea kuchagua nimo.
Bado zipo nyingi sana, bado hujamaliza.
Za kutosha sasa, subiri subiri watu wengine wapungue pungue na nini.
Ashakuwakilisha watu wa kuongea kidogo.
Mapema akashawakilisha.
Ongea kidogo. Salimia mie tu hapa.
Ongea kipa hapo.
Sasa hiyo sio
Hiyo haihusu hiyo.
au na kitambaa cha ukapteni.
Chukua hapa ile. Bwana Mzize ana vikoti fulani wewe nimeviona leo hatari.
Ndio hivyo mwenyewe hapa.
Tumefurahi kama wachezaji kuwepo hapa na pia tunafurahi kwa nyinyi kuwepo hapa, ni jambo zuri. Clement mchezaji wa Yanga na mchezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo hili swala sio la mashabiki wa Yanga, ni swala la kitaifa kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo wananchi wote mnakaribishwa kuja kusapoti hichi ambacho Clement amekifanya. Sisi tumefika hapa na tuzidi kumsapoti mpaka mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Asante.
Bwana nafikiri tumemaliza, si ndio? Ah, basi tufungue.